Fungwa tena huku. Itafungwa.
Surfacturation du contrat de forage signé entre le ministère du Développement rural et le consortium Steve Construct, Cameroun Sol et Sotrade Rota, que l'on a vite attribué au ministre d'État, ministre honoraire du Développement rural, à la personne de François Rubota Masumbuko. Ce dernier, par contre, n'a pas été concepteur du projet d'installation de forage. Il a au fait hérité de son prédécesseur dans la logique du principe de la continuité des services publics de l'État. François Rubota Masumbuko n'a fait qu'exécuter le projet qui était déjà en cours d'accomplissement, attendu que les besoins criants en eau potable en milieu rural. Eu égard à ce qui précède, en avril 2024, dans le cadre d'une enquête sur le détournement de fonds publics et de corruption relative à un marché signé en 2021, le procureur général près la Cour de cassation a interdit à son Excellence ministre des Finances Nicolas Kazadi Kadibanzouzi et à son Excellence ministre d'État honoraire du Développement rural à la personne de Rubota Masumbuko de quitter le territoire national. Chose déplorable, celui-là est vite dépêché pour se reposer en France et celui-ci est placé dans la geôle où il est en train de souffrir innocemment. Or, son Excellence François Rubota Masumbuko n'a jamais été associé par le ministre des Finances dans les opérations de décaissement des fonds de la surfacturation et de l'endettement. Pourquoi garder François Rubota Masumbuko en prison et pourquoi laisser le ministre des Finances, Nicolas Kazadi, en liberté, d'autant plus qu'il est incriminé dans le dossier mentionné et en tient la lanterne? Par quoi, chemin faisant, nous, cadres et membres du parti politique MCR, sous-fédération Fizi Baraka, sollicitons auprès du procureur général près la Cour de cassation ce qui suit: la libération immédiate et sans condition du ministre d'État honoré François Rubota Masumbuko, car c'est parmi les négociateurs et signataires du dit contrat. Par ailleurs, nous, la population du territoire de Fizi, sommes concernés le fait que son Excellence François Rubota Masumbuko, homme de Dieu, qui n'a jamais été victime d'un acte pareil depuis qu'il est au service de la nation. Mais aujourd'hui, il s'est retrouvé dans le traquenard des prédateurs qui veulent asphyxier sa vision. Nous sommes dès lors mais ébranlés jusqu'à ce jour que l'innocent François Rubota Masumbuko ait la libération totale. Enfin, nous sollicitons l'implication personnelle de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, autorité suprême de l'Union sacrée et chef de l'État, pour mettre fin à une justice à double vitesse. Fait à Baraka le 12 juillet 2024, pour les cadres et membres du parti MCR Fédération de Baraka. Nous disons
Nanyi wote ni Faransa, na muni ashe jambo. Unapenda mama sikia tena. Tate hapa sasa sababu na tena.
Kiswahili naongea. Wewe ndo Tanzania, mwanza na sous fédéral.
Aingie basi katikati pale. Aingie katikati.
Alikuwa ministre wa développement rural na yeye sio ndio ministre wa budget, lakini kwa mshangao tunaona amefungwa kwenye prison ya Makala, na kusema kama yeye aliweza détourner mafonds, alifanya surplicité ya nani ya maforages ainsi que malampadaires zenye zilizopokelewa Kongo. Sasa kwa kufungwa kwake ndio sisi watu wa parti tumeona mbaya, sisi na watu wote wa Kongo Wakongomani, parce que Kazadi ndio alikuwa ministre wa finance, mais wamemwachilia, amekuwa huru, ameenda Ulaya kwa francs. Mais Rubota wamemwacha prison, hatuelewi na hatuitiki kama ni nini. Tuliona kama ni tribalisme ndio wanafanya kwa kutaka kumwangamiza Excellence. Memorandum yetu ilikuwa naongelewa, ilikuwa na maconditions na madécisions ya kusema, lakini sababu bamuachilie, bamuache huru, na wakati ule ministre Thomas nani Kazadi atafika, ni ile ndio waendelee na dossier, mais bamupe liberté provisoire, aikale kwanza kwake, na akiwa anaenda kusamba akiwa kwake.
Asante ndugu, imeonekana kabisa kufanya maandamano ya amani. Kutokana na jinsi mmefanya maandamano, mnategemea kuwa mtapata jibu yenye kuwa sahihi kutokana na maandamano ambayo mmefanya ikiwa ni ya amani?
Oui, juu population ndio yenye uko au-dessus ya vitu vyote. Population ilisha revendiquer, na kama wao ni wafanya siasa ambao wenye wanajua, wanapasha ona kitendo kama ni cha mubaya na wanapasha mwacha huru akiendelea na makazi zake.
Na mnaweza mkaomba nini sasa?
Hivi tunaomba Ya Excellence.
We are very proud to see that we are meeting together as Fizi people, and we are very, very sad to see our leader Francois Rubota Masumbuko to be arrested. We don't understand why the leader is arrested and the mafia are free. So for now, we just came to our mayor to let us message to tell him that we don't have to be quiet because we are in pain. We are in pain and tears. People are crying to see our leader to be arrested for no reason. For now, we just demand with no action, because people, when they took action, we be very, very angry and we are going to kill. We promote our president to be a president for now, but now we are regretting to see. We don't understand. Rubota Francois Masumbuko is the person who make the propaganda of our president in East Congo. For now, with no reason, with no appreciation, we just see that we are regretting for so long, because our president, he have to say that people who work with him, they have to promote them, but besides to promote them, they just arrest them. We are very sad and we are regretting to see how this government can arrest Rubota Francois Masumbuko and release the mafia actions, people who make the wrong issue, wrong programs to our government. Okay, thank you.
What do you ask for the justice?
We just ask for the justice to release our leader because our leader is innocent. For now, we are here. We understand that we have to say, we have to do this to release our leader. But very soon, if they don't release our leader, we are going to take action more than this what we take today. Thank you.
Thank you. Mheshimiwa, jambo.
Jambo mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa John Mandela, kiongozi wa vijana tarafani Fizi.
Tumekuona pia ukiwa kwenye msafara wa maandamano ya amani. Sijui na wewe pia una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na huu msafara ambao umekuja mpaka kwenye ofisi ya meya?
Ndio bwana journalist, kufuatana na hii msafara ambayo imekuja kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kuomba serikali ya Kongo kufungua Mheshimiwa Francois Rubota, kinara wa MCR, kwa ajili amefungwa, havikueleweka amefungwa kwa ajili ya nini, kwa sababu wanazingizia ya kwamba ameiba pesa. Tunaenda kuona yule ambaye alikuwa akichunga pesa, ministre wa finance, yeye hakufungwa, amepewa ruhusa na ametoka nje ya nchi, na ni yeye ambaye alikuwa akitoa pesa, bwana journalist.
Na labda una mategemeo gani kupitia huu msafara ambao umeweza kuutembeza ndani ya mji wa Baraka?
Sisi tunategemea italeta mazao mazuri na gouvernement ya Kongo itaona ya kwamba watu wa MCR ambao wanaishi Fizi Baraka wanaomba kinara afunguliwe bila shuruti zozote.
Tunakushukuru.
Asante.
Hello, sir.
Hello, how are you?
Can you please introduce yourself in front of our camera?
I, Bunguke Masase Lebon, the legend of this party, which are propaganding to release our leader, Francois Rubota Masumbuko.
Yeah, we saw you rounding in the Baraka City just singing, "We need a Rubota to be free." So what that's supposed to mean and you come here for?
Yes, we appreciate for that. We know that we hope that they are going to release him because this government, we work hard to help the president to be a president today. We make a big propaganda, but now we so surprised to see our thankful of the president to arrest our leader Francois Rubota Masumbuko. We tell the government to release him to be free, because if they are not going to release Francois Rubota Masumbuko, as people of you can see people are propaganding, people are fighting, people are crying for their leader to be released. For now, we ask for the government to release this person because he's a big person in the government, in the country, because without that, we hope that we are going to make a fire on next day. Thank you.
So what if the solution doesn't appear right now? What the next step are you going to take as the party of his party?
MCR, we just ask to be free. We just ask for our leader to be free. Even everybody to see us, we are here.
Everybody asking themselves, people they're asking, why these people they are propaganding to be like they are not happy. And in really we are not happy. We need our freedom, we need our leader to be released, to be free. Without that, I'm very thankful that we are open. We just tell the truth that we are going to make something which will be very bad in this country if they are not going to release Francois Rubota Masumbuko.
What is your expectation after doing this propaganda around Baraka City?
We just thanks for everybody who help us. We just thank you, media. We thanks every second of people. They are just taking their times to waste and helping us. But for now, we don't have anything to pay them. But we just say thanks to God, thanks to everybody who help us. And we hope that the government are going to release our leader, Francois Rubota Masumbuko.
Thank you.
Thanks very much.
Jambo.
Jambo mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Wilonja Ibocho Mwana Mura, president principal wa territoire ya Fizi mwa Promotco Import.
Na wewe tumekuona kwenye msafara, labda na una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na huu msafara ambao mlikuwa nao leo katika mji wa Baraka?
Shukrani sana vile journalist tunasema shishi hapa mzee Rubota Samuel tuliishi naye sana. Samuel Rubota mtoto wetu gisi tuliishi naye sana katika njia ya Promotco Import, alitusaidia sana, na vile vile kama tulikuja juu ya kushindikiza msafara tulikuwa naye, sababu gisi tuliishi naye sana, ametusaidia nyingi katika njia ya Import, Uvira, Baraka, Baraka Misisi, Lulimba, Kilembwe, Kilembwe Salamabila.
Na ombi lako pia ni nini hususan?
Ombi langu kwa mheshimiwa, mimi kama vile president wa Bamontar Import Apromotco Baraka, sinaga mwingine mheshimiwa kama huyo, na nimeshukuru sana gisi tumetumika na gisi amefunguliwa, sababu tulikuwa naye pamoja hivi, gisi hajafunguliwa naona kama na mimi katika njia yangu nafungiwa, lakini akifunguliwa na mimi nakuwa niko hewani, nakuwa niko sambamba.
Nakushukuru.
Kifulero, muongelesha Mkifulero. Unajua Kifulero? Muongeleshe Kifulero.
Jambo. Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina Tshisekedi Patrick.
Naona kipi cha kuzungumzia?
Hapa kwa maandamano ya kuhusu kuona autorité morale wa MCR amefungwa, hata mimi nikihusika na miradi ya bwana Samuel Gale Rubota, na amefanya vitu ya maana sana, lakini tumependa tukue tufanye marche kuona yenyewe anamzungumzia wenyewe anaweka ni mingi Mkongo, lakini hawafungaki.
Kwa hivyo unaomba serikali ifanye kitu gani kuhusiana na uhuru wake?
Nalomba serikali imtie wazi na aanze fanya kazi zake gisi tunamjua. Ukitoka hapa gisi nakuwa na miradi hivi kifungo yake watu kutoka Sebele, Kibanga, kutoka Mongemonge, Bokoboko, yeye peke alifikisha mpaka barabara.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Asante.